Da, ngoja nimwite yule mtoto nimtume kwa yule manzi pale.
Ndugu yangu yule mke wa mtu. Mimi nilishakwambia habari za kutembea na wake za watu sitaki. Kwa sababu tumefanana, usitumie njia hiyo nakuja na naamiwa mimi.
Kwa hiyo mapenzi yangu umeamua kuyaingilia, si ndio?
Sio mapenzi nimeingilia, utatembeaje na mke wa mtu unanisababishia mimi shida?
Bwana wewe, mimi namuita, hiyo ni kesi yangu sio yako. Wewe mtoto njoo.
Wewe mpaka likute jambo ndo akili ikakaa sawa.
Bwana wewe njoo mtoto njoo.
Mnataka nini? Maana naona mnagombana tu hapo wenyewe kwa wenyewe.
Kuhusu kugombana kwetu wewe hakukuhusu. Wewe sikiliza ulichoitiwa hapa. Alafu nawe ndugu yangu wa mambo kwa tuma watoto mimi nakwambia.
Sikiliza. Sitaki uniingilie mambo yangu, wewe tulia. Sikiliza dogo. Umeiona nyumba ile ya kina Fatuma ile? Nataka kuna mzigo nikupe upeleke. Sawa?
Sio sawa, Fatuma mke wa mtu.
Ndiyo mke wa mtu, kwani kuna mtu asiyejua kama Fatuma kaolewa hapa? Mimi nimekwambia wewe peleka mzigo. Unajua mimi nataka kupeleka nini? Kama nataka kupeleka nyanya, unaanza kufikiria fikiria tu vitu vyako vibaya vibaya.
Hivi nyewe mnanichukulia mimi mtoto mdogo, mumpelekee nyanya kwani soko ya juu yule?
Unacheka nini sasa?
Labda nimefurahi tu.
Kinachokuchekesha nini? Wewe unadhani mazuri haya?
Anachokiongea ni kweli, yule mtoto wa kike lazima alijue soko liko wapi. Sasa hapo umekamatika ndugu yangu.
Kwa hiyo unafurahi kabisa mtoto anavyoniambia maneno yake ajabu.
Mimi sipo, kwani niliongea kitu? Mimi nimefurahi, kwani kucheka dhambi?
We sema unataka kumuonga, usilete ubabaifu hapa.
Nani sasa anataka kuonga? Mimi sitaki kuonga. Ningetaka kuonga si ningeenda mwenyewe tu kumfuata. Kwani nashindwa nini mimi kwenda kumfuata?
Wewe sikiliza, hapo ushasanukiwa. Wewe tu nyoosha maelezo bwana, 1 2 3, sio mtoto kashajiongeza.
Basi sikiliza mdogo wangu. Kweli mimi nataka nimuonge, lakini si nataka iwe baina yetu sisi na wewe, eti sisi, mimi na wewe. Huyu najua ndugu yangu lakini hataki kunishika mkono.
Mimi sipo hata.
Umeiona hii simu?
Sio kanitangaza bure.
Hii simu nataka umpe mwenyewe. Sio unaenda kumpa mtu mwingine, mpe mwenyewe. Ukimwona yule mtoto wa kike kakaa, mpe hii simu, simu yake. Tunaelewana? Haya, shika.
Ya iPhone, tangia lini Fatuma kamiliki iPhone? Acha uongo, sema unaonga.
Unajichekesha chekesha nini?
Amna, mimi niko na yangu.
Unajichekesha ndio basi naonga. Wewe nakuuma nini? Simu natoa kwa hela yangu kwa mapenzi yangu, wewe kidomodomo cha nini? Kuonga kwangu wewe kuna kuuma nini?
Nachoniuma mimi yule mke wa mtu, usimtie tamaa kwa vya iPhone.
Unaona sasa yale yale niliyokuambia, usimtie mtu kwa tamaa vya iPhone. Huyu mtoto mdogo anakwambia, nikikwambia mimi ndugu yako na naona fala, mke wa mtu ndugu yangu sumu, shauri yako. Au madevu unayafanya kama wolf hayo, mtoto anaongea factorization.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia umeungana na huyu mtoto, si ndio?
Nimeungana kati umemwita mwenyewe. Umemwita mwenyewe hapo na anakwambia kitu ambacho nilichokwambia mimi. Kuona kwamba mimi nilicho anakwambia ni cha maana. Ndugu yangu mbishi mbishi, shauri yako.
Msipigane. Na yeye unamsema nini mwenzio? Nitumbue majipu yako.
Asumani, yanafuata nini sasa hapa?
Ah, kumbe na wewe una majipu yako afu unajitia baba ushauri kwamba mke wa mtu sijui kimepanda kimeshuka kime nini.
Azungumzii vitu hivyo kama unavyofanya wewe. Sisi tuna mambo yetu mengine tofauti kabisa.
Mambo gani mengine tofauti? Angesema jipu. Wewe unaelewa maana jipu wewe?
Jipu si hiki kinaota kinatumbuliwa.
Jipu linaota nini? Ukiona hivyo anaumbea wako hotline. Sasa kama kweli wewe unasema sio mambo hayo, mimi namuuliza.
Umuulize nini anakuhusu? Wewe fanya kwako pale mtume basi apeleke.
Aha.
Unataka kujua watu ya nini?
Sasa hivi umeniruhusu ni mtume, si ndio?
Mimi sijakwambia umuhusu tume, nikikukuta sina kukuta wewe na nikuta mimi.
Basi subiri. Ehe, anko, kafanya nini huyu?
Wewe nikuone na kuvuta wa mdomo wako.
Ah, usimtishe mtoto. Kafanya nini? Niambie kafanya nini? Tulia. Si umesema jambo la kawaida?
Kwani wewe umemwita hapa kwa jambo lako? Kwani umemwita kwa jambo langu?
Ah, kumbe mkuki kwa nguruwe mchungu.
Sasa kuna nguruwe, kuna binadamu hapa. Wewe fanya kilichokuleta, yatakushinda, mimi nakwambia.
Kunishinda hayawezi, maana naona umbea umenifika hapa.
Sasa uombea na kufika hapa, zungumza nyumba nyingine huko kwa mama nani, kwa mama nani. Ukizungumza ya kwangu na kupiga konzi bubu.
Ah, usimtishe mtoto wewe.
Linateleza.
Sikiliza anko, sikiliza wewe sema, usimuogope. Mimi hapa si ndio alikuwa ananishauri ulikuwa unasikia hapa. Wewe usimtishe mtoto. Sema, usiogope kusema chochote.
Nimemtisha saa ngapi?
Ukisema umeiona hiyo simu naenda kumpa yule nani eh? Fatuma, nakupa na wewe yako pia.
Hela hiyo hana, nakudanganya, hana.
Sikiliza, sikiliza anko, sikiliza.
Hela hiyo hana.
Mimi si sikiliza, usimfiche mtoto.
Umeliona hili? Unaona anakuwa mawili haya.
Basi ukiona hivyo umefanya makubwa ya dhambi kuliko mimi.
Hii wewe si unataka uonge hapo, onga. Kwani mimi nimekuzuia? Mtume huyu kipikipiki posta aende.
Ah, kumbe inauma. Mimi nitakutafuta anko. Sikiliza, ipeleke kwanza hiyo simu kule. Sawa eh?
Sawa, mimi naipeleka isimu, lakini nitafute baadaye nikupe umbea.
Dogo, unataka nini? Nakusikiliza, niambie.
Sina shida na wewe, namuulizia mkeo yupo?
Mke wangu hayupo. Kama kuna tatizo lolote wewe nifikishie mimi. Mimi na mke wangu ni mwili mmoja.
Kwa hiyo nyewe mna mwili mmoja, si ndio? Yule kama na manyonyo nayo na manyonyo, si ndio?
Mdogo wangu, hizo ni dharau. Hizo ni dharau unazoleta. Huu mwili wewe uone mwili? Unaambia mimi na manyonyo? Mimi na manyonyo? Huu mwili wa gym, mimi nanyanyua heavyweight mdogo wangu, heavyweight wewe unaiweza? Huu mwili wangu unauona? Hem, tuachane nayo mambo. Hem, niambie mke wangu kafanya nini? Eh?
Hizo nyama tu hata kwenye sambusa zipo, usinitishe.
Basi sawa mdogo wangu umeshinda. Hem, niambie mke wangu kafanya nini? Maana unanipa wasiwasi tokea asubuhi. Simuoni nyumbani. Hem, niambie.
Nikikwambia una kifua cha kuvumilia, usije ukakata moto hapa.
Ha? Yaani kifua chote hiki ndio nishindwa kuvumilia maneno yako? Ah bwana. Mimi nanyanyua heavyweight mdogo wangu, wewe nipe lolote lile mimi navumilia. Nipe lolote mdogo wangu. Kifua kipo hapo, wewe nipe.
Sawa, hamna shida. Hii simu gani?
Sasa mimi ndio nishindwa kuijua hii simu mdogo wangu, hii si iPhone macho mawili. Yaani mimi ndio nishindwa kuijua na ujanja wote huu wa mjini nishindwa kuijua hii. Hiyo simu hiyo bei ya kiwanja kokote unakoingia hiyo simu unatamba mdogo wangu.
We tamba tu, wanaume wenzio wamemuonga mkeo, endelea kupiga vyuma tu.
Unasemaje wewe? Yaani mke wangu ndio kaongwa hii simu? Ah! Ah! Yaani moyo wangu unaniuma.
Nini sasa? Si usema una kifua, mbona unaunyaunya?
Hamna mdogo wangu, mke anauma mdogo wangu, maumivu ya mapenzi haya mdogo wangu. Wewe ukija kukua utaelewa nini namaanisha.
Hamna bwana, natania. Hii simu nimepewa nikaeke chaji, usije ukafa bure.
Alafu mdogo wangu masiala kipumbavu mimi huwa spendi bwana. Watu wengine nyinyi mbona mnakuaje mna masiala kijinga? Hem, toka bwana hapa, toka. Toka, toka hapa.
Huyo nusu ufe ngekuwa mimi.
Vipi we mtoto? Ameipokea ile simu? Jambo langu limetiki? Haya, amesemaje? Mimi mbona hata sina imani naye.
We nini na wewe unaingilia mambo ya watu, simu imefika.
We nini umwamini? Mimi namwamini, wewe umwamini, wivu huo. Simu imefika ndio.
Aka katoto kajanja kajanja akamia hata sikaamini. Kiangalie macho yake. Makali makali. Wewe unaniambia mimi uniamini? Kwa hiyo unamwamini yule kushinda mimi?
Ndio namwamini. Wewe si ndio ulikuwa unaniwekea nuksi hapa, unanibania bania hapa.
Haya bwana, mimi naondoka, naona usiku naingia baini.
Haya dogo, kwa heri eh.
Ah, sawa, mimi naenda. Ha.
Ha nini? Si simu yetu hiyo.